Simba Sports Club waonekana kuwa na mbinu mbadala na ikumbukwe wanakipiga dhidi ya KMC kunako dimba la Taifa baadaye, yani usiku wa siku hii ya leo, ambako unakuwa ni mchezo mmoja kati ya michezo mingine ambayo wameonyesha kuipania na kuweza kuikabili ipasavyo, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo wameonyesha uhai mkubwa kwenye michezo kadhaa mbalimbali ambayo wamefanikiwa kucheza, na huu ni moja kati ya michezo mingine pia ambayo wameipa nguvu kubwa sana. Uongozi wa Simba umesema kuwa umejipanga kuona unapata matokeo mbele ya KMC kwenye mchezo wa hii leo utakaochezwa kunako dimba la Taifa majira ya saa 2 usiku, ambako kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa anatambua mchezo huu utakuwa mgumu, ila anaamini watapata pointi 3. Kila kitu ni hatua, na kwa sasa ambapo tupo sio sehemu mbaya. Tunahitaji kuona tunapata matokeo mazuri yatakayotufanya tuzidi kuwa imara mbele zaidi. Simba inaongoza ligi ikiwa na alama ikiwa imecheza michezo 24 ikiwa na alama 62. Wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kutaka kupata matokeo ambayo yatawaweka katika mazingira mazuri na yatakayofanikisha pia kuweza kuendelea kujiimarisha zaidi pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambako kama watafanikiwa kufanya vizuri manake watajiwekea wigo zaidi wa kuendelea kusalia kileleni kwa kupata alama hizo 3, kitu ambacho pia katika mchezo wa kwanza waliocheza na hao KMC walifanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0, ambao wenyeji walikuwa ni KMC, na mchezo huu sasa Simba ndo mwenyeji anamkaribisha KMC, kwa utakuwa ni mchezo wa aina yake kuona namna gani pia kuweza kurejesha, lakini kuwapa nguvu pia mashabiki wao ambao KMC wamekuwa na wakati mgumu sana wa kubadilisha badilisha viongozi wakiwemo makocha, kitu ambacho pia kinawapa wakati mgumu kuweza kupata ile status momentum kwa wakati mwingine kuona namna gani. Ukiachana na pambano la final la Manchester City dhidi ya ambalo anaipiga dhidi ya Aston Villa, ni kwamba ni mchezo mwingine tena ambao unakuwa na mvuto, ni mchezo huu wa Simba dhidi ya KMC kutokana na matokeo ambayo KMC wameyapata kwa siku za hivi karibuni, lakini pia kile ambacho Simba wanakihitaji na namna ambavyo matokeo wamekuwa wakiyapata kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ya kuona namna gani ya kuweza kupambana kwa pande zote mbili, na ni kama sasa Simba wameweka dhamira ya dhati kuweza kuhakikisha kwamba wanazipata pointi hizo, kitu ambacho sio rahisi kwa maneno, bali inahitaji kuweza kuingia kwenye vitendo zaidi, ambako ni mchezo wa kwanza kwa mwezi wa tatu ambao unapigwa kwa timu zote hizi kuweza kukutana na kujua namna gani nani ambaye atapata matokeo sahihi kuendana na kile ambacho kimefanyika. Simba anaingia kwenye mchezo huu akiwa na kumbukumbu ya michezo yake 24 ambayo amecheza, na kumbuka kabisa yuko kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba amefanikiwa kuzinyakua alama 62, ambaye hakaribiwi na yoyote, kwa maana kwamba hakuna mtu mwenye alama 50 mpaka sasa hivi. Ni kwamba wameshinda Azam katika michezo yao, wameshinda Young Africans, lakini bado msimamo wa ligi kuu Tanzania bara waendelea kusalia kwenye ubora wake ule ule, ama katika msimamo wake ambao Simba wanaendelea kusalia pazuri, kwa maana kwamba wanachohitaji ni kupata matokeo ili kujiimarisha, sio kupanda tena, kwa sababu kama ni kileleni tayari wapo na wamekaa. Kwa hiyo wanachosubiri sasa hivi ni kuona namna gani ya kuweza kupata ule utofauti uliopo, kwa maana kwamba kama Azam ameshinda, maana yake Simba anaendelea kusalia akiwa na alama zake 62, mara akipiga kwenye michezo 24 anaingia kwenye michezo 25 dhidi yake na KMC. Nafasi ya pili inashikwa na Azam ambaye amecheza michezo 25 ana alama 48, lakini Namungo amecheza michezo 24 ana alama 46. Nafasi ya 4 ni Young Africans ambaye amecheza michezo 23 ana alama 44 akiwa bado ameendelea kusalia katika nafasi hiyo ya 4. Kwa hiyo KMC yuko nafasi ya 19 ana alama 21. Kwa hiyo ana kazi ya ziada ya kuweza kuyapata matokeo mbele ya wekundu hawa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa wameonyesha utimamu wa kiasi fulani kwenye michezo kadhaa, lakini Confidence ambao wanaingia nayo kwenye mchezo huu KMC ni ndogo sana kulinganisha na confidence ya Simba. Nazungumzia ule ustahimilifu, lakini pia uwezekano wa kuweza kupambana zaidi kwa nguvu kutokana na matokeo ambayo wameyapata ama wanayo, lakini nafasi iliyopo pia KMC na nafasi iliyopo Simba, licha ya kwamba Simba alifanikiwa kufungwa na Madui kwenye ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia mchezo wa kwanza mzunguko wa pili anafungwa na JKT Tanzania goli 1-0. Moja kati ya vitu ambavyo pia vilichukua sana nafasi na kuwa kwenye headlines Tanzania hapa vikizungumzwa sana kwa upande wa mashabiki, lakini pia upande wa viongozi wa timu hizo kwa namna ambavyo matokeo yalikuwa. Lakini baada ya hapo ni kwamba Simba hajafanikiwa kupoteza mchezo mwingine wao wowote ule kuanzia ambako alifanikiwa kupata ama alifanikiwa kuweza kupata ushindi. Nazungumzia kwenye mchezo uliopita, kuanzia kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar, ukafuata mchezo wa Lipuli, Kagera, Biashara United, bado ameendelea kupata ushindi katika michezo kadhaa hiyo. Lakini yote kwa yote ni kwamba inampa nafasi Simba pia kujiamini zaidi na kuona namna gani ya kuweza kupambana kuyapata matokeo ambayo yanamstahili. Kwa kwamba ukiangalia katika uchambuzi na momentum ambayo Simba wanayo, Simba wanastahili matokeo kuliko KMC, lakini KMC wanahitaji matokeo kuliko Simba, kwa maana kwamba nafasi waliopo wanataka kujinasua kwenye nafasi hiyo ya 16 ambayo sio nafasi nzuri. Inaweza pia ikawasababisha wakashuka ama wakateremka kwenye daraja, kama kwamba kuweza kuporomoka kwa namna ambavyo utaratibu wa timu kushuka ulivyo kwa sasa hivi. Timu kwenye ligi zinatakiwa kusalia 16 kwa mujibu wa mdhamini ambaye aliomba ama aliomba TFF iweze kuwa hivyo, na tayari makubaliano yapo. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona ni kwa namna gani pia kuweza kulikamilisha hili na kuwa kwenye mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinataka kufanyika kwenye mchezo huu ni marefari kuwa fair, nazungumzia waamuzi, na baadaye hapo ni kwamba mchezo atakayeshinda kwa haki ni haki, basi mambo yaweze kuwa mazuri, kwa sababu ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unahitaji maamuzi, ni mchezo ambao kila nafasi itakayopatikana itakuwa ni muhimu kwa timu pinzani. Simba wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wanafahamu fika kabisa kwamba KMC wanahitaji matokeo aina gani, lakini mwalimu Sven anaingia kwenye mchezo huu akiwa ametoka kwenye mchezo dhidi ya Stand United ambao ulichezwa mchezo wa kombe la shirikisho, ambako mwalimu akianzisha kikosi ambacho wengi walidai kwamba sio kikosi kizuri, kilikuwa kikosi kibovu, kitu ambacho wakati mwingine kilimpa wakati mgumu mwalimu kwa sababu ya aina ya malalamiko ambayo amekuwepo na kuwapumzisha baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ataingia na kikosi, tunaamini ataingia na full kikosi ambacho kitampa matokeo na kitaweza kumfaidisha pia na kumuonesha kiasi gani kimekuwa na thamani ya kuwa kwenye msimamo wa ligi kuu ama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia ndo mabingwa tetezi. Lakini kupata ushindi kwa Young Africans inaongeza chachu pia kwa Simba kuendelea kupambana kuona namna gani ya kuendelea kulitengeneza gap kati yao, kwa sababu walikuwa na sare nyingi sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo baada ya kupata ushindi dhidi yao na Lens, maana yake wanaendelea kujiimarisha na huenda wakaendelea kutishia pia ubingwa wa Simba, kwa maana kwamba kuendelea kuwakaribia zaidi, kwa sababu kama wamefikisha alama 44 maana yake ndo njia mojawapo ya kuendelea kuwapikwa walioko juu yao. Nazungumzia Namungo pamoja na Azam ambao wenyewe pia hawajalala, wamepata ushindi. Kwa hiyo ni mchezo wa aina yake. Unadhani nani atapata matokeo kati ya KMC pamoja na Simba? Una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako kinaga bwaga. Unaweza pia ukachambua ama ukazungumza kidogo mawili matatu kwa namna ambavyo nadhani ni rahisi kwa timu fulani kupata matokeo kuliko timu fulani, kwa maana kwamba kama unadhani KMC wanaweza kupata matokeo, unadhani kwa nini? Lakini kama unadhani pia Simba anastahili matokeo ama anaweza kupata matokeo, unadhani pia ni kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho unaweza ukawa umekiandika kulinganisha na uhalisia wa kile ambacho kipo. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba anaingia kwenye pambano hili wakiwa wachezaji wake wote wako timamu, lakini wengine pia ambao walikuwa majeruhi wameanza kurejea, akiwa Mzamiru ya Hussein Selembe, lakini bado akiwa hajarejea Miraji Athman ndiye mchezaji pekee ambaye nadhani ametoka amesalia kwenye majeruhi, lakini wengine wote wako vizuri kuweza kutumika. Kwa hiyo ni maamuzi ya mwalimu ataingia na approach ya aina gani kwenye mchezo huu, lakini pia atakuwa na mchezo wa aina gani kutokana na matokeo ambayo ameyapata kwa siku za hivi karibuni. Je, atakitumia kikosi kama kile alichokitumia dhidi ya Kagera Sugar na Biashara United ambako wachezaji hawakubadilika, mabenchi la ufundi liliamua kuweza kuanzia ama kuanzisha wachezaji wale wale, akianza Miquissone akionyesha cheche nzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Biashara akifunga goli, na wengi naamini ndo hamu yao ama kiu yao kubwa kuweza kumshuhudia kabla ya pambano la watani wa jadi ambalo linapigwa Machi 8, ambalo litakuwa ni pambano la aina yake litakaloshuhudia Pande zenye mvutano mzuri, matokeo ambayo yatakuwa na mvuto zaidi kwa pande zote mbili. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie salute na shukrani sana kwa sababu umeendelea kutengeneza familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo nchini Tanzania. Kwa kiasi kikubwa zina maelezo pamoja na uchambuzi wa kina ndani yake. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini wakaribisha wengine ambao hawajui ni wapi kupata taarifa hizi na wataendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu mbali mbali.
Kocha mkuu wa timu ya Simba Sven Vandenbroeck baada ya kurejea kutoka Shinyanga amesema kuwa hawatokwenda mapumziko kwa kuwa wana michezo mitatu muhimu kwenye ligi ambayo iko mbele yao. Kocha huyo ambaye alisafiri na baadhi ya wachezaji huku wengine akiwaacha hapa Dar es Salaam wakijiandaa na michezo ya ligi. Mapema kesho wachezaji hao wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa KMC, Azam FC pamoja na Yanga.
We have two games before. We start Sunday with KMC.
Tuna michezo miwili kabla.
All the rest doesn't count at this moment.
Jumapili tunacheza na KMC.
We only look at KMC.
Mambo mengine hatuyaangalii wakati huu.
3 days ago we were watching the cup. After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch.
Tunachoangalia ni KMC. Siku tatu zilizopita tulikuwa tunaangalia ASFC.
We have two games before. We start Sunday with KMC, and all the rest doesn't count on this moment.
Baada ya hapo tunaangalia KMC kisha Azam FC.
We only look at KMC.
Baada ya hapo ndo tutaangalia kuhusu Yanga.
3 days ago we were watching the cup. After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or concentrate on Yanga.
Lakini siwezi zungumzia sana hilo. Kwanza tunahitaji alama 3 Jumapili.
So it's not, we don't talk about that. First we need the 3 points on Sunday.
Timu ikipata mwendo mzuri wa kuanza kushinda itapata kasi nzuri sana. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwafanyia mawaidha na nini na vitu vingi, lakini pia tunabadilisha badilisha sana benchi la ufundi kwa sababu nadhani kuna shida mahala fulani pale, na katika hilo tunaendelea ndani kwa ndani kubadilisha. Tunamtoa huyu tunampeleka huku, huyu tunamsimamisha, huyu yani tunaangalia shida iko wapi, kwa sababu sio hali ya kawaida. Lakini vile vile naye kocha tunamwekea malengo kwamba bana, sasa mimi sikubali kabisa hii mambo ya kuendelea kufungwa. Kwa bana, zikienda mechi nyingine mbili tatu tukiendelea kufungwa, nabadilisha tena kocha. Kwa sababu sasa huwezi tu ukaendelea unafungwa unafungwa unafungwa, na sisi kocha tunampa benchi zima la ufundi, yeye ni bosi.